Sisi kwa watu kwanza ambao watufahamu tunaitwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Ilianzishwa mwaka 2017. Kwa wenye kumbukumbu, mwaka 2017 kulikuwa na vuguvugu la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa zamani anaitwa Paul Makonda, ambaye kwamba alikuwa anataja watuhumiwa mbalimbali ikiwemo watu maarufu, wanasiasa, watu mashuhuri, wasanii kwamba wanahusika na swala la biashara haramu ya dawa za kulevya. Na kabla hapo ilikuwa tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya, ikaonekana haina meno, kwa hiyo ikaanzishwa sasa hii mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambayo ina nguvu ya kisheria ya kukamata, kukagua, kupeleka mtu mahakamani, kumfunga, kuelimisha, kutibu na kufanya mambo mbalimbali. Kwa mwaka 2017 ndio ilianzishwa hii mamlaka ambayo inaongozwa na Kamishna Jenerali sasa hivi anaitwa Aretas James Lyimo, ambaye hivi karibuni tu amefanya operation kubwa maeneo mbalimbali kule mkoani Mara, kule mkoani Morogoro, mkoani Dar es Salaam, zaidi ya tani 1.8 ya dawa ya kulevya aina skanka imekamatwa. Na hivi juzi vile vile amefanya press release, amezungumza na waandishi wa habari akasema kuna ongezeko kubwa la matumizi ya dawa ya kulevya aina ya skanka hususan kwa wanawake na wanafunzi wa vyuo. Sisi kazi yetu kuu ni nne, kazi zetu kuu ni nne. Kazi ya kwanza wanasema supply reduction, kupunguza upatikanaji, uzalishaji, uingiaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Dawa za kulevya ambazo sisi mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tunazishughulikia. Dawa ya kwanza ni bangi. Sasa hivi kuna dawa ambayo kwamba inafanania na bangi inaitwa skanka, lakini vile vile tuna dawa tunazodhibiti inaitwa heroin, kuna dawa tunadhibiti inaitwa cocaine, kuna dawa inaitwa mirungi na kuna dawa inaitwa dawa tiba zenye asili ya kulevya, dawa za hospitalini kabisa, lakini mtu akijifanya mjuaji akazitumia pasi na kufuata maelekezo ya daktari, anaweza akapata uraibu wa dawa za kulevya. Mfano dawa hizo ni Valium, Tramadol, Ketamine, Pethidine. Na kwa nini unapenda kutumia dawa hizi? Pindi unapofanya ukamataji mkubwa wa dawa kulevya aina ya heroin ambayo asili yake ni kupumbaza, ndio wana opt kutumia dawa hizi. Lakini vile vile pindi heroin imeadimika sasa hivi vile vile wana opt kuagiza hiyo skunk ambayo haipatikani nchini, mara nyingi inatoka nchi huko ya Afrika Kusini. Na vile vile kazi yetu ya pili tunasema demand reduction, kupunguza uhitaji kwa watu, watu wasiwe na ile hali ya uhitaji wa dawa hizo. Na tunapunguza uhitaji kwa kutoa elimu kwa umma juu ya madhara yatokanayo na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya.